Baada ya kusajiliwa kwa winga Luis Miquissone na golikipa kutokea Brazil, rasmi klabu ya Simba imefikia makubaliano ya kumuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho. Taarifa hii imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwenye peji yake ya mitandao ya kijamii. Taarifa inasomeka kama ifuatavyo: Simba tumefikia makubaliano na klabu ya Quevilly Rouen Metropole QRM ya nchini Ufaransa kumnunua mchezaji wetu Pape Ousmane Sakho. Lakini klabu ya Simba imeenda mbali zaidi na kumtakia kila laheri kwenye timu yake mpya ya QRM ya huko nchini Ufaransa. Hivyo ni rasmi winga hatari ambaye msimu uliopita alishinda kiatu cha goli bora la CAF, Pape Ousmane Sakho ataondoka kwenye klabu ya Simba na kutimkia huko Ufaransa kwenye kila klabu ya QRM. Hivyo rasmi Pape Ousmane Sakho hatakuwa sehemu ya Simba msimu unaokuja, lakini katika maandalizi yake ambayo yanaendelea huko Uturuki, klabu ya Simba leo tarehe 24 majira ya saa 10 jioni kwa saa za Tanzania itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Zira Football Club ya huko huko Uturuki. Huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa kikosi cha Simba kucheza mchezo wa kirafiki tangu waende huko Uturuki. Kwa hiyo taarifa zikufikie, zile taarifa ambazo zilikuwa zinasema Simba amefungwa goli 17, zile zilikuwa ni taarifa za uzushi na ni za kipuuzi. Leo rasmi Simba itaanza kucheza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki huko Uturuki ambako wameenda kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo rasmi katika kukijenga kikosi chao, kikosi ambacho wamefanya sajili kubwa kweli kweli, na baadhi ya wachezaji wameshaondoka ikiwemo Pape Ousmane Sakho ambaye ameuzwa kwenda QRM ya huko Ufaransa, lakini pia leo wataanza kucheza mchezo wa kirafiki ambao utapigwa kule kule Uturuki.